Mpige huyo.
Salumu. Yaani Salumu nakudai na unanipiga. Kwanza asante Mungu kwa kuniletea huyu kijana. Sasa mwanangu leo wewe una uhakika ndio huyu?
Ndio huyo huyo.
Kweli? Wewe unakufanya nini mimi? Wewe tulia. Tulia, tulia. Kaa chini, kaa chini. Tulia. Oya. Kaa chini hapo uondoke na mzoga wako sasa hivi. Babake. Oya mwanangu leo nataka nikutumbue tumbo ya kupika supu na ndizi. Wangu baba umenichoma sasa. Tulia. Wewe. Tulia. Wangu umenichoma.
Mwache.
Wewe. Wewe. Oya. Yaani mimi nakudai alafu unakuja unanipiga kofi. Yaani leo lazima nikunywe. Haki ya Mungu nakwambia mwanangu. Wewe tulia ondoke na mzoga wako. Oya mwanangu kofi limemuuma kinoma mwanangu. Haki ya Mungu nakwambia. Sogea, sogea. Sogea. Baba bake. Wewe mimi nataka nikutumbue leo. Naondoka na utumbo tu, naondoka na utumbo. Kisu, kisu, kisu.
Mjuni. We Mjuni. Vipi?
Vipi kwani? Mbona tunabishana bishana?
Kwa usiku mzima umelala hapa. Kwa nini kulala chumbani?
Mimi hapa nilikuwa na uvivu jana, nimechoka kwa nikaamua nipumzishe tu hapa hapa. Vipi lakini?
Safi. Sikia sasa mimi natoka. Nenda zangu kazini. Ila sasa pale kwa Masuma si unakumbuka?
Kwa Masuma pale?
Eh.
Eh, nakumbuka.
Kuna hela yangu pale ndio kanichukulie. Baadaye nikirudi nitaikuta pale.
Hiyo haina shida. Kwa mimi nikiamka hapa.
Uamke sasa hivi.
Sawa, mimi nitaenda mpaka nikaoge kwanza.
Alafu nimekumbuka chai iko pale. Ukiamka utaenda kunywa.
Sawa, wewe.
Alafu au makosa yako mimi hapa nyumbani kwangu sitaki.
Sawa, utakuwa sivai.
Baadaye basi.
Sawa.
Unajua nini
Niambie mwanangu.
Mimi nakupenda sana. Na nimepanga. Nikistaafu kazi. Naenda kujenga Kibaha au Kigamboni.
Kweli Bora sana.
Kweli tena hapa hivi.
Ai, yaani unajua kuna muda nakuonaga kama unaga akili fulani bila leo. Ongea jambo moja la muhimu sana.
Wewe bwana na mimi kaila huko.
Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mimi, yamenikaa koni. Mbona kama joto baridi na unazuka imezidi, ukiwa unanifariji nimetulizana.
Vipi kiongozi? Unajuaje kama nitapita njia hii?
OB, kumbuka mimi ni assistant DC.
Hivyo nina akili kukuzidi wewe. Lengo na dhumuni la kuja huku mtaani kwako, kuja kutafuta katika haya maeneo yako, ni kuambia kuwa ile kesi ambayo unaendelea nayo, hebu simama mara moja.
Ni kama nimechuna.
Na watatuma watu wengine kwa sababu wewe unapindisha pindisha majibu.
Lakini
Hapana, usiendelee kuongea.
Kiongozi.
Mbona yaani umesema kwa muda mrefu, mwenzio ameondoka hapo?
Hamna kitu. Hamna kitu, sijali. Tuweza tukaendelea.
Over, over. It's me, Inspector Alfonso. Military form 097 CI6. Code number 670. For take the mission 11 TT. I return my fellow Inspector Alfonso. Over, over. It's me, Inspector Alfonso.
It's me, Rider GS.
Yes, Commander.
Mission complete.
No, Commander. But I want backup, Commander.
Okay. I call FBI, MI6, CIA, SWAT for backup location is 456 MM7P9. Take over.
Yes, Commander. Ringing you.
Another code for receive you for backup is XMI 3 stage 6011 for any backup.
Yes, sir.
Take action and involve your mind. 66.
Yes, sir.
Halo?
Hey, halo. Hivi we Pancho, mbona nimekutumia barua, yani email kwenye black site? Sijaona receive code yako.
Barua? Mbona sijapata ujumbe wowote?
Kodi ni 6A14.
Ah, kumbe zesheni.
Wewe kweli ni mpuuzi. Sasa ni mambo gani ambayo unaniambia? Sasa nakwambia nenda black website ukaangalie nimekutumia nini na ureceive kama umekubali deal.
Okay, poa. Ndio hela zote hizi? Ah. Leo nimeona vibaya. Ah. Ah. Ah! Nishakuwa bilionea sasa. Yaani namuua mtu mmoja naenda kufyeka. Ah!
Kwa babake.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima, hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Vipi tena na wewe? Mbona lialia? Kuna shida?
Hamna kitu shemeji.
Ah, subiri kwanza. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Sasa ndani nyumbani wakati funguo ninazo mimi.
Sawa. Basi nipatie hizo funguo.
Shika hizo. Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu eh? Inawezekana ukawa unapitia changamoto, mimi ndio nikawa chanzo cha kukusaidia. Kiukweli sina umri mkubwa sana kusema kile changamoto naiweza. Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Kama una matatizo yoyote yanakusibu, naomba uniambie ukweli, kwa sababu haiwezekani mtu ambaye hana matatizo atoke huko alipotoka hadi sehemu kama hii hayo analialia tu. Kwa sababu mimi nimetumwa Daana niende kwa Mama Suma huko nikachukua hela yake ya mchezo. Sasa nilipokuwa hapo na nikasema huyu shemeji atakuwa na tatizo. Sasa kama kuna tatizo uniambie ukweli, sio unanificha ficha. Labda kuna vitu havieleweki, labda nyumbani au kuna shida yoyote, mbona ungeniambia tu.
Alafu chengine shemu, usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Ni mchanga tu umeniingia jichoni huko katika harakati za kutembea. Kwa hiyo katika kufikicha macho hivi ndo machozi yanatoka. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Ah, subiri bwana shemeji. Mimi sio mtoto mdogo kama unavyofikiria. Sikia kwamba kitu kimoja. Unajua kwenye haya maisha na kwenye huu ulimwengu wa dunia kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ni vigumu sana kuvificha. Yaani ni ngumu mno kuvificha. Yaani hata iweje kuvificha wanadamu kawaida huwezi. Cha kwanza ni jua, hii sunlight. Jua huwezi ukalificha. Cha pili ni moon, mwezi. Huwezi ukauficha. Cha tatu ni true, ukweli. Shem, wewe uniambie ukweli nijue na kusaidiaje. Kulikoni wewe unapokuwa unaficha ficha, I involve in mind. But everything in this world come to because I'm not disappointed. So kama utaenda disappointed, I say hakuna kitu kilichokuwa kweli. Sasa bora uniambie kama bwana shemeji, labda mademu zangu wamenichanganya, sababu nakujua shemeji, wewe tabia yako bado nahisi bado unaendelea nayo, huwezi ukaiacha tabia ya kimalaya. Sasa ukiniambia bwana shemeji, yule demu amenizungua, mimi naenda nini? Si unajua mzee wa swaga, nakupigia swaga shemeji fresh. Wewe mwanangu, huwezi ukawa unanificha ficha, niambie ukweli, kuna shida gani? Sababu wewe uishi kumchiti dada yangu.
Hebu nisikilize mjuni. Hivi unanijua sana? Kwa hiyo vitu vyangu vyote unavijua, si ndio? Mpaka madhaifu yangu wewe unayajua. Hebu achana na hayo mambo. Kama wewe unajifanya mtaalamu wa kushauri watu kuhusu mapenzi, kwa nini usiyatatue matatizo yako? Jana usiku tu nimekusikia sebleni pale unalia. Na kilio unachokilia inamaanisha kabisa wewe umetendwa na mapenzi. Unakuja unanihubiria mambo ya mapenzi hapa. Kama ingekuwa wewe ni mtaalamu wa kuhusu kushauri watu mapenzi, kwa nini hapo anakushinda? Eh? Na kilio chako kinaonyesha dhahiri kabisa unalilia mapenzi. Unamtaja Zuu amekuacha. Amekuachia nini? Wakati wewe ni mtaalamu wa mapenzi.
Shem, wewe si mtaalamu? Vipi tena unalia? Tatua matatizo yako, achana na mambo yangu. Fanya mambo yako.
Zuu. Nakumisi. Lakini hata sijui naanzia wapi kujua kwa nini umeuawa. Kwa kwanzia nimepata, na lazima nifuatilie kesi yako, nijue kwa nini wamekuwa.